Aliahidi kutuwana.
Our sermon title this afternoon, God's Redemptive Love. Kichwa cha mafundisho yetu mchana wa leo ama mahubiri yetu, it is God's Redemptive Love. Kiwa mdogo kuna wimbo ambao nilipenda sana na leo asubuhi imenijia nikasema I would love to share with you. It's a chorus that I love so much. Anytime I sing, I feel I'm drawing more closer to God. My desire, my desire, my desire, I am my desire. Gania, oko gania, oko gania, oko gania, oko gania. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 aya ya 8. Mtumishi wa Mungu anaandika maneno mazito ambayo nataka tuangalie, kwa sababu kichwa cha mafundisho yetu ya leo, it is God's redemptive love. God's redemptive love. 1 John chapter 4 verses 8. Biblia inasema, whoever does not love God, whoever does not love, sorry, whoever does not love does not know God. Whoever does not love does not know God. Because God is what? Is love. His attribute. That is his characteristic. That is his behavior. The nature of God is love. Bwana asifiwe. Hiyo sio tabia yake. Kuna watu wana confuse, wanasema tabia ya Mungu ni upendo. Hapana. Hiyo sio tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni kukuhudumia, tabia ya Mungu ni kukushughulikia, tabia ya Mungu ni kukupatia, tabia ya Mungu ni kukupea. Lakini maisha ambayo yana ya Mungu ni upendo. The nature of God. Yaani kama ungepewa kisu na uambiwe kata damu ya Mungu, ungekata damu ya Mungu na ungepata maandishi love, they are written in him. So when God says, he who does not love does not know who? Does not know God. Ambaye ni upendo. Friends of Jesus, without love, you cannot please God. Without love, you cannot hold a child of God. It is necessary to understand that love is what defines God. Love is what makes God. Love is what God is. Three types of love or three categories of love. Wagiriki walioandika kitabu cha Biblia maeneo ya Agano Jipya, walipokutana na hili jina love, wakashindwa kuitambua. Kizungu haitambui jina love vizuri, kwa sababu nikipenda mama yangu, I say I love her. Nikipenda mke wangu, I say I love her. Nikipenda mchungaji, I say I love her. But if you compare all these three, that love cannot be the same. Nikipenda Mungu, I say I love. And therefore, I want you to understand that English is sometimes incapacitated. It cannot tell you exactly the description and the understanding of the word love. Lakini unapoisoma kwa Biblia, it is love, love, love. And that is why the entire world is sinking, is swallowed, is drunk in this word love. Mtoto mdogo form 1 anaanza kuambia boyfriend, I love you. Mtu amemaliza college anamwambia I love you. 50 years married couple, I love you. Question comes, do they have the same understanding of love? No. So Wagiriki walipokuwa wanaandika kitabu cha New Testament ama Agano Jipya, wakakaa chini waka command. Filial love is horizontal. Let me explain to you why it is horizontal. Horizontal means I must love anybody that exists within or close my proximity. Nearness. My parents, my brothers, my sisters, my neighbors, my friends, my colleagues. That Is horizontal love, which is called filial. Ni uchungu sana wakati unaamka asubuhi unakuja kanisani na jirani yako ni mgonjwa, lakini kwa sababu unaabudu sana Sabato kushinda upendo wa filial love, unakuja kanisani kuabudu na jirani yako ni mgonjwa. That is what Jesus despises. In fact, it is better umchukue umpeleke kanisani na umiss Sabato. That is pure Christianity. Filial love. It is relational. Nobody can live on his own. Hakuna mtu ambaye anaweza ishi hii dunia peke yake. Hakuna mtu ambaye ameumbwa afanye vitu kivyake. Filial love. It is that kind of love ambayo Yesu anasema, I command you. I don't request you. Yesu anasema, my command is this, that you love each other as I've done what? I have loved you. Luka 6:27. Yesu anasema, but I say to you who hears me, love your neighbors, do good to those who hate you. Love your neighbors, do good. Eros love, very violent. Kama haitaweza kutulizwa, it is always violent. Why? Because it is guided by jealousy factor. Eros love, it is very destructive if not handled properly. Eros love, it is the highest form of love on earth, but the lowest valued form of love in heaven. Let me repeat. Eros love, it is the highest form of love here on earth. Yaani dunia yote inaipenda, inaishughulikia, inaifurahia, but it is the lowest, lowest form of love in heaven. 2008, tukiwa tunamalizia masomo yetu ya undergraduate pale Bugema University, msichana mmoja kutoka Kisii akaja kufanya kosi ya education katika university yetu. Alipokuja pale alionekana kuwa ni mgeni. Na kwa hivyo alipokuwa ametoka nyumbani Kisii, alikuwa na mchumba wake, rafiki yake, ambao wameanza kuchumbiana. So mrembo huyu anapofanya degree yake education, wakawa na urafiki wa hali ya juu na huyu jamaa. Kwa wale ambao mmefika University ya Bugema, kutoka university mpaka Kampala town, it is around 33 kilometers. Kwa hivyo mrembo huyu, shule zote za Kiadventista masomo yanaisha saa 7 on Friday. Kuanzia saa 8 watu wanapewa ruhusa ya kujitayarisha kufanya vitu zingine, makazi ndogo ndogo, na hata kutayarisha mahali ibada inaenda kufanyiwa. Kwa hivyo kila Ijumaa mrembo huyu akawa na tabia ya kumtembelea huyu mchumba wake. Mchumba wake alikuwa anasoma university ambaye iko Kampala town, inaitwa Makerere. Kutoka Bugema up to Makerere it's around 33 kilometers. So every Friday huyu msichana alikuwa na tabia ya kumtembelea huyu mchumba wake. Anaenda pale on Friday, anakaa naye Sabato, anakaa naye na Sunday, anarudi either on Monday asubuhi kwa ajili ya madarasa ama Sunday in the evening. Kwa hivyo the whole semester hiyo ilikuwa ni tabia ambaye alikuwa ameiweka katika maisha yake. Like other many girls, that's how some of the girls behave in college. Many of them. So she was not the first one. Kwa hivyo mrembo huyu ilipofika mwisho wa semester, tunaenda kufanya mtihani. Normally you have to go to the finance office upatiwe kitu inaitwa examination slip, kuonesha ya kwamba umeclear school fees and you are ready to sit for the examination and the papers ambazo unaenda kukalia. So watu wameanza kuchukua examination slip. Msichana huyu akaenda kwa accounts kuchukua examination slip. Alipofika pale, accountant akamwangalia akamwambia, my sister, I think there is something wrong with your account. Msichana akastuka akaambia accountant, what is the problem? I cleared the school fees. Akamwambia, unfortunately sitakupatia examination slip because I know you did not clear. My records in the computer show that you only paid 10,000 shillings.
In 2007-8 tulikuwa tunalipa around 40,000 per semester. Mrembo akauliza, "I cleared." Akamwambia, "Hapana, you did not clear." Wakamwambia, "Enda utuletee slip ambao ulilipa pesa kwenye bank." Kakimbia kwenye hostel, kaenda akachokora, akapata slip, akaleta. Alipochukua hiyo slip akaleta, akapatia accountant. Akamwambia accountant, "Angalia, ndio hii slip nililipa." Accountant alipoangalia hiyo slip, "I am coming back." Ndume ikaenda. Ilipofika kwa Bank of Africa ambayo tulikuwa tunatumia kulipa school fees, kaongea na wao, hakuongea na wao, akajifanya tu ameongea na wao kwa sababu hajui atatoa wapi 35,000, almost 40,000, hajui atatoa wapi. So akachukua hiyo slip, akashika mkono, akaanza kutembea kwa barabara kama mwenda wazimu. Anapiga hesabu, what am I going to tell this girl? Na huenda hii ndio pesa yenye wazazi wamework hard, wamejinyima Kisii, wametembea hata na rabas zimekatika. Msichana amepea mwanaume. The man akafikiria, akapita mahali inaitwa Wandegeya. Wandegeya, it's a very common place in Kampala because it is the equivalent of our Koinange Street. Hapo wines zinauzwa, pombe zinauzwa, madawa ya kulevya na kila kitu. Kaingia kwa one joint, akapiga spirits proper mpaka ikafika juu, kachanganya na bangi. That's around 7, 8 in the evening. Ilipojaa, unajua when you take spirits, the word spirit is a Greek word. It's not an English word. The word spirit, it is the equivalent of the demons ambazo zinaingia katika mwili. When you take alcohol that contains spirits, it is the equivalent of the demons unaingiza kwa kichwa. That is why mtu akilewa yake, whatever spirits ambazo zimeingia, akaamua kupiga simu kwa boyfriend kwa sababu alikuwa ashamnongonezea, akamwambia, "I have a boyfriend in Makerere." Akaamua kumpigia mwanaume simu, akamwambia, "My friend, where